Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Gold Star Music. So, nipende kukaribisha wewe mdau mfuatiliaji wa tutorial zangu za FL Studio. Kwa wale ambao ni mara kwanza kabisa kufika kwenye hii channel, basi nikuombe kusubscribe my channel, kulike, kushare na comment my video. Leo nataka tuelekezane jinsi ambavyo tunaweza tukapiga mziki wa Zuku ambao ni gospel Zuku. So namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza huo mziki na uka sound more aggressive, more professional zaidi. So kitu ambacho ningetamani kukuomba ni kusubscribe to my channel. So cha pili ni tutaweka tempo ya 100, yes, 100 BPM. So baada hapo tutaenda kutafuta piano ambayo tutapiga chord progression. So kwa mimi nitatumia piano ya ndani ya FL ili kila mmoja aweze kuipata. Ya nitatumia grand piano, closest grand piano. Hii ni ya ndani ya FL. So kama umeshindwa kuipata sehemu ambapo ipo, utakuja kwenye pack, utakuja kwenye instrument, utakuja kwenye keyboard, utaikuta hiyo grand piano. So utaipiga hivyo. Nitapiga kwenye key C, nitapandisha hizi kwa sababu nitataka kodi yangu isikike zaidi kuliko kitu chochote kile. So nitapiga kwenye key C, itakuwa C E, itashuka hii kwenye G, G and C. Itaenda kwenye namba 4, itakuja kwenye namba 1, namba 5. So once a bit me namba 5, namba 5 ambayo inashikwa na B. So no, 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 no parallel idea. So acha ni make sure kwanza niweke vizuri mpangilio hapa. Ni namba ni 1 kwa 4 ambayo 4 itaanzia kwenye A, yeah, like that. So itakuja kwenye namba 1 tena, itakuja kwenye namba 5 ambayo itakuja kwenye B. Inaweza nikaiweka no, namba 1, namba 5 ambayo itakuja kwenye B, hata B hiyo hapo. Itashika chini hapo, itashika F, yeah. Hii ni imekuja kwenye G ambayo ni C F C and G, yeah. So nitabadilisha piano, nitakuja kwenye grand kabisa, yeah, like that. So Purity, nitatumia plugin za kawaida ili kurahisisha mambo, producer wadogo waweze kucopy, kufanya copyright, kufanya mazoezi. So nitatumia hii, nitakuja kwenye nylon guitar. So nitapiga no. So nitazoom kidogo kwa sababu sitatumia MIDI keyboard, so nitachora tu. Huko ni harsh sana, nataka iwe body ya yeah, like that. So yeah, like that. Hii itapanda hapa, so nitakopi tena, itarudi hapa hapa, alafu itashuka chini kidogo, yeah, hii itashuka hapa.
Yeah. So baada ya kupiga simple melody kama hiyo, tutafikiria ni kitu gani ambacho kinaweza kikajaza melody yetu ikasound more, ikazidi kusound more aggressive. So nitakuja kwenye upande wa hapa, nitatafuta kitu kinaitwa muted guitar, clean guitar. So baada ya hapo nitasikiza melody. No, hiyo no. So acha nibadilishe sound alafu nipigie. Yeah, naweza nikatumia hata hii. So by the way nitakuja tena nitapiga hivi. Yeah, yeah, hizo ndo melody ambayo nitaipiga hapa. Yeah, like that. So nitaicopy alafu nitaileta hapa. Hivyo tu. So baada ya kufanya hivyo naweza nikaja kuboresha kwanza hii melody hapa, kwa sababu nimeona as match na ile. So nitaanza tu hivi ile groove ya kawaida ya guitar. So 1 2 3 4 6 7. Dun, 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 dun. Hii delay kidogo, alafu ivutie hapa, alafu ichop, ianzie hivi. Yeah. No. No. No, hivyo. Yeah. No. So itakopiwa tena kwenye C, itakuja kurekebishwa ambapo inamalizia kwenye G. So itatoka, nitaitoa kwenye F, nitaileta kwenye G. So itarekebishwa kwenye scale. So itakuwa inapiki hivyo, na nitaiongezea kidogo harmony ya piano kwa mbali. So nitatafuta kuja kwenye piano, nitatafuta piano ambayo iko like that. So baada ya hivyo nitaplay vyote vitatu.
So kitu kingine ambacho nimekiona mimi kama producer, hii kodi yangu haina bado nguvu, haina punch. Hivyo ndio vitu ambavyo unaweza ukavizingatia kama producer mdogo, kuangalia vitu gani ambavyo unaweza kuviboresha unavyozidi kufanya mziki wako. So hii piano nimeona ina punch, so naweza nikaijaribu kuishusha chini kidogo. Kama sio hivyo basi naweza kutafuta piano nyingine, labda hii electric piano. Yeah, wow, it's amazing. So nitaplay na hivyo vitatu. We. So usisahau kusave kwanza, usisahau kusave project zako ili kulinda data zako hata ikitokea any kind ya trash, labda FL imeacha kufanya kazi sijui nini nini. Kwa hiyo usisahau kusave, mimi nitasave hivi. Yeah. So baada ya kumaliza nitakuja kutafuta kitu kingine ambacho kinafanya mziki uwe more interested wa gospel sound. Nitatumia plugin ndogo ndogo nimekwambia. So nimetumia plugin ndani ya FL, nimetumia Purity, melody ya pili Purity, melody ya tatu Purity, melody ya nne natumia Hypersonic. So hizi ni plugin ambazo ukinicheki naweza nikakutumia popote ambapo ulipo dunia nzima. So kwenye hii nitatafuta pad. So nitaandika hapa pad. Yeah, nitaandika pad. By the way nita check pad ambayo mimi kwangu itakuwa ni favorite. So nishika QC KC. So nitacheki pad ambayo itakuwa favorite kwenye hii high interval bado C. Na kwenye selection ambayo beat inakuwa inapewa moyo ni kwenye selection ya pad. Beat inakuwa kama inapewa uhai. So jitahidi kuselect pad ambayo itakuwa ina sound more better. Mimi naweza nikatumia kidogo hiyo nione. Tanzia hapa katikati ya KC. So nitapiga short, nitapiga ndefu kidogo hadi mwisho. Nitapiga no, nitapiga short hapa kwenye bass. Nitapiga ndefu, labda nifanye hivi, hii iwe short hadi hapa, iwe short, iwe ndefu, iwe ndefu. So nitakopi huo mzunguko ya ili strings yangu sio boring zaidi. So nitakopi, tahamisha huo mzunguko like that. So nitahakikisha zinakaa kwenye noti zinazohitajika. Nitahakiki hizo kwamba kila kitu kinakaa kwenye noti husika. So yeah, kama hivyo. So itakuwa ina sound. So hivyo ndo jinsi ambavyo ina sound. Yeah, baada ya hapo unaweza ukaja ku make drums zako. So drums za Zuku unaweza kuzipata popote pale if you want. So yes, kwa kiki nitaipata kwenye plugin. Nimekwambia natumia plugin simple ambazo producer yoyote mdogo anaweza kawa nazo au anaweza akanicheki nikamtumia popote pale ambapo yupo. Iwe ni Tanzania hapa hapa, iwe ni Kenya, iwe ni Rwanda, iwe Burundi, iwe ni USA, popote ambapo atakuwa anatazama hii video na atahitaji hizo plugin, so naweza nikamtumia, na ni plugin ambazo ziko powerful zaidi na vitu vyake. So nitatumia nimesema tuna make Zouk beats ya gospel, so nitatumia Hyper Covers. Nitakuja kwenye standard set 1 kwenye drums, alafu nitapiga kick 4 step. I don't know why. Yeah. Tafuta kick ambayo itakuwa heavy kidogo.
Nitatumia hii kiki, nitapiga punch mpaka mwisho. Yeah, so nitapiga pamoja na melody. Nimesema nitapiga 4 step kick yangu, I don't know, nataka vibe kwenye kiki, vibe kwenye kiki, vibe. So nita yeah, no. Yeah, hiyo ndo kiki ambayo nitaitumia. Baada hapo naweza nikaja kutafuta snare kutumia plugin ya nitarudi tena kwenye Hypersonic. Nimetoka kwenye Hypercovers kutafuta kiki, nitarudi kwenye Hypersonic kutafuta best snare for me. Yeah, so nitatumia kwenye Funk 2. Hapa panakuwa na snare fulani ambayo na sound. Naweza nikatumia hata hii hapa. Yeah, nitapiga like zouk. No, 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 no. So ni kitu tu kucopy na kupaste. Ukishapata idea fulani ni kucopy na kupaste ukishailizia. Yeah, so ni kitu fulani hivi ambacho kina sound more aggressive, more professional. So